Nimeona kuna caption moja Baba Levo aliandika Instagram kuhusiana na wachekeshaji. Anasema wachekeshaji walio wengi wanafanya uchekeshaji wao mara baada ya matukio yanayotrend hasa yanayohusu wasanii, hivyo akawavua vyeo na kusema nyinyi sio wachekeshaji na vitu kama hivyo. Kauli ya Baba Levo, nadhani wewe ni mchekeshaji, uliona kwa sababu ilitembea sana. Unaionaje?
Baba Levo, kuna interview kwanza nilifanya usiku, asubuhi yake ndo akaja akaitoa hiyo post kesho yake yani. Hiyo interview ilikuwa nazungumza, nilikuwa na mahusiano na Zuchu. Nilikuwa na mahusiano na Zuchu kabla hajaingia Wasafi, sio na nini. Ya nikizungumza vitu kama hivyo. So ile interview ilienda sana. Baada ya kwenda sana nikaona kesho yake ndo posti kama hiyo. So kwa sababu kuna vitu tayari nilishaambiwa na Zuchu, so nikaona okay, inanihusu yani kwa namna fulani hivi ndo watu wanaotuma kuna nili.
Okay, kuna vitu ambavyo uliambiwa na Zuchu na unasema kuoshia kutoka na Zuchu. Nipe story fupi. Ulishia kutoka na Zuchu, yani kudate na Zuchu?
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni muda ilikuwa kama 2016 hivi.
Mahusiano yenu yalikuwaje?
Sitaki kulizungumzia sana kwa sababu hata hizo voice note ninazokwambia alikuwa ana doubt mimi kuzungumzia. Sawa, ni historia ambayo ilifanyika, ilikuwepo, lakini hakutaka nizungumzie, alishakuwepo yakapita, basi anataka tuachane nayo. Kwa hiyo anadai kwamba nakuwa kama namchafua sasa.
Zuchu alikutumia voice note akikwambia hivyo.
Yeah. Ni hizi hapa.
Na voice note zenyewe zipo.
Yeah, nadhani mwenyewe unaziona hizi.
Okay, yeah, for sure man. Okay. Na posti ilipostiwa juzi na Baba Levo. Yeye alikwambia lini mara baada ya posti ya Baba Levo?
Aliniambia kabla ya Baba Levo, yani ile interview ilivyoruka, kuna muda nikakaa tu mimi nakuja nafungua simu naingia WhatsApp nakutana na nani zake. Akidoubt kuhusu na nini, anadai yeye alimuonyesha Mondi. Ndio alimuonyesha hii nini, dogo mbona kana anakuchafua. So siwezi kukaa kudoubt kwa Diamond imekuwa hivi, imekuwa hivi, kwa sababu yeye hamjui Zuchu kitambo hicho, hajui maisha gani alikuwa anaishi huko nyuma. Sio, unaelewa? Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema na nini, yeye mwenyewe anaelewa situation ya mimi na wewe na yeye tulioipitia huko nyuma. Kwa hiyo yani ni hivyo, unaona niliache tu hilo swala.
Na ndio maana labda hutaki kumuongelea Zuchu na nini?
Yeah, sitaki kumuongelea kwa sababu anadai kwamba anakuwa na mchafua hasa kwa lebo ambayo yeye yuko sasa. Na kiuhalisia ni kwamba mimi nilivyokuwa naizungumza, sikuzungumza kama kutafuta sijui kiki au nini. Nilikuwa nazungumza kama mtu kuizungumza story yake tu ya zamani aliyoipitia huko nyuma. Yeah, so nikawa nazungumza tu ile simple, lakini kuna namna ambayo wao wakaichukulia mpaka na kumtuma Baba Levo tena aje kuongea sijui na nini na nini. So nikaona tu niachane nayo kwa sababu leo kesho naweza nikahitaji msaada wowote kutoka kwa Zuchu kwa sababu ni mkubwa na ameenda. Sasa kama nitakuwa na ananiambia sitaki hicho kitu alafu naendelea kukaza kisa tu alikuwa ni ex. So naona niache tu.
Labda nadhani itakuwa labda ni mara ya kwanza kwa yule ambaye anatazama sasa hivi kusikia kuoleshea kutoka na Zuchu. Na umetuambia ni muda mrefu kidogo, tokea mwaka 2016 nyuma zamani. Sababu ya kuachana wewe na Zuchu ilikuwa nini?
Hakukuwa na sababu in short. Hakukuwa na sababu. Ni visababu tu vidogo vidogo tu vikaanza kujitokeza, zile message haijibiwi, unajibu, unatuma saizi, unajibu baadaye hizo, lakini hakukuwa na sababu ya hivyo ya kuizungumzia kusema ni sababu alifanya, no, hakukuwa na sababu. Yeah.
Zuchu sasa hivi amekuwa mkubwa sana. Una regret, unajutia kuachana naye labda nani?
Siwezi sema najutia kuachana naye kwa sababu naweza kusema mimi kama ndo niliachwa. Yeah, kwa sababu alinipiga matukio, piga matukio, okay. Inatosha sasa. Sasa siwezi nikajutia, ingawaje wewe mwenyewe unaelewa, yani kuna kiu fulani hivi kama mwanaume unakuwa nayo haswa ukiona dem bado unampenda au yani yeye ndo tu anakurupuka kukuacha wewe. Yeah, lakini sijutie.
Ina feel vipi kuona umeachana na demo ambaye unampenda alafu mambo yake yanazidi kuwa mazuri zaidi, yani anazidi kunawili, anazidi kufanikiwa?
Mimi namuombea tu. Namuombea tu kwa sababu naona tu anafanikiwa ndo fresh, ndo vizuri. Kwa hiyo namuombea tu, na nilijua tu kuna siku atakuja kufanikiwa kwa sababu juhudi zake nilikuwa naziona. Yeah.
Kuna chochote ambacho unakifanya ili kumprove kuwa wewe ni bora zaidi ya yule ambaye yuko naye?
Mrudie tena.
Kuna chochote ambacho unakifanya ili umprove yeye kuwa wewe ni mwanaume bora kuliko huyu ambaye anaye sasa hivi?
Kwa sasa hakuna mapenzi baina ya mimi na yeye. Sana sana tu kuna kipindi mpaka nilikuwa sina namba yake kwa sababu namba alibadilisha. Alipokuwa anatambulishwa vile, nikamuomba namba yake kwa sababu hatukuachana kwa ubaya hivyo. Nikamuomba namba yake, tukawa tunachat like kama jamaa waliowahi kufahamiana zamani. Si unaelewa? Sasa na ndio maana alivyoona ile interview ya kusema kwamba nilikuwa na mahusiano naye, nikazungumzia yale mahusiano na baadhi ya moment akadoubt. Sema swala lilishapita, limepita, unazungumzia ili utafute kiki, ili nini, unafaidisha nani? Hivyo. Lakini sio kwamba ni watu hawajui, watu wanajua kwa sababu kuna marafiki, ndugu, jamaa, hata baadhi ya ndugu zake wanaitambua hili swala. Yeah.
Hivi ambavyo anafanya na Diamond kwenye mitandao ya kijamii, kukisi na nini, kukumbatiana, inakuumiza?
Sometimes unaumia. Sometimes unaumia. Yeah. Sometimes unaumia. So unajua tena ni yeah, unaumia kiukweli. Natamani ungekuwa wewe pale vile alivyokulalia kifuani ndo anamlalia yeye. Yeah, inauma.
Man, that's bad. Naona hata unavyoongea mzee wangu kama machozi yanakuja alafu yanakataa, unajikaza, pole sana.
Asante.
Hivi kati ya wanaume na wanawake ni kundi lipi ambalo linaongoza kwa kucheat?
Wanaume ni wanaume, yeah, ni wanaume.
Na ikitokea sababu ya mwanamke amecheat, unadhani ni ameamua au ni?
Mwanamke akichiti anakuwa ameamua, kwa sababu mwanamke mpaka anachiti ameshatongozwa, amemlizia huyo mwanaume, na mwanamke hafanyagi tu maamuzi pop pop, yani kukurupuka. Sio wanaume tunaona mwanamke hapo, tunampenda hapo, tunaingia naye guest. Lakini mwanamke si rahisi, labda wewe ni malaya tu, ni biashara yake. Lakini mwanamke, na ndio maana mwanamke akifumaniwa na mwanaume mwingine, mkitaka kumuozesha hapo, roho yake tu inakuwaga ni kwatu. Yaani mwanamke kafumaniwa, pa pa pa, muozesheni. Huyu jamani aozeshe, mwanamke tu anaridhia. Kwa sababu yani mpaka anaenda kumtolea nguo zake, yani amejisacrifice kwa huyo mtu. Yeah.
Na unadhani kwa nini? Kwa sababu mimi nimekuwa nikifuatilia naona kuwa ikitokea mwanaume akacheat alafu mwanamke akamfumania, mwanamke anakuwa rahisi kumsamehe yule mwanaume. Lakini ikitokea kwa mwanaume akamkuta mke wake amecheat, girlfriend wake amecheat, inakuwa si rahisi ye kumsamehe na nini waendelee. Why inakuwa hivyo nadhani?
Kwa sababu sisi tuko tofauti. Mwanaume anapokutana na mwanamke kuna vitu anamwachia. Lakini mwanaume anapokutana na mwanamke kuna vitu anamwachia. Na mwanamke anapokutana na mwanaume kuna vitu yeye anaachiwa. Ila mwanaume hata akikutana na mwanamke haachiwi chochote. Yaani kamaliza anaondoka. So kama anaachiwa baadhi ya vitu na mtu fulani na wewe bado unaendelea naye na vile vitu, so huwa inaumiza. Kwa hiyo huyu kuna vitu yani fulani, yani unajua kuna zile feelings zile zinakujia zile, ya. Ndio maana watu wengi wapendagi kuendelea na hayo mahusiano. Yeah.
Nimefuatilia clip zako kadhaa, lakini pia picha ambazo unazipost Insta kuhusiana na mpenzi mzimu,
Penzi la mzimu.
mpenzi la mzimu. Ushakutana mzimu ni ndugu yangu?
Amna, ni series tu ambayo naitoa inaruka kule kwa YouTube, lakini soon itaanza kuruka pale Azam. Kwa sababu wameshatucheki, wanataka tuihamishie. So tutatoa tu, tunamalizia tu episode kadhaa zitakazoendelea watakuwa wanaziona Azam. Kwa hiyo itakuwa ni kama demo fulani hivi. Yeah, tutaestablish.
Step kubwa sana mzee wangu.
Yeah.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wamekuwa wakikusupport na wanataka ufike mbali zaidi? Nini ambacho umeandalia kwa mwaka 2023?
Mimi niwaambie tu shukrani sana kwa support zao na waendelee kusupporti kwa sababu nahitaji bado support yao. Yaani bila ya wao mimi si chochote, si lolote. Kwa hiyo nahitaji sana support yao ili mradi niweze kufika pale ambapo napakusudia. Hata serusi wala hata robo ya ndoto zangu bado sijatimiza. Yaani kama mtoto ndo kwanza naanza tetete. Kwa hiyo wanisupporti sana tu. Na nawaahidi kazi nzuri.
Hapa kwenye mahusiano umeelezea vizuri sana. Kuna kitu nimekumbuka sababu umezungumzia kuwa kuna mwanamke anaachiwa kitu, mwanaume aachii kitu na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie neno lako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara pamoja na mke wake, huyu mke mdogo ambaye inasemekana amemkimbia akiwa Dubai. Kwa situation kama ile, Unaona nini? Kitu gani ambacho umekiona? Manara labda alikosea wapi? Au ni mwanamke ndiye ambaye alikosea?
Hii nashindwa kuizungumzia kwa sababu hata mimi naiona tu mtandaoni kwamba amemkimbia Dubai, nikasikia voice sijui amezimia, lakini sikuijua kiundani hivyo, kwa hiyo nashindwa kuitolea ufafanuzi wa kiasi hicho. Yeah.
Mpaka mwanamke anakukimbia kwenye nchi ambayo si ya kwako, unaweza kaa ni nini?
Hakupendi. Yani hakupendi. Na wanaume wengi sometimes huwa hatukubaliani na matokeo ya kutokupendwa. Tunahitaji kumlazimisha mtu asiyekupenda, tunataka tufanye akupende, kitu ambacho hakiwezekani. Yani kumfanya mtu asiyekupenda akupende ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wanaume wengi tunataka kumbadilisha mwanamke akupende akupende, haiwezekani. So nikubaliana tu na matokeo, anipendi huyu, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Haji Manara yetu asimuwaze, afanye tu mambo yake. Yeah.
Na ile voice note ambayo ilitembea kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa alizimia na nini. Ni kweli kuwa mwanaume anaweza akazimia kwa mwanamke, au kwa jinsi ambavyo unamuona Manara anaweza kuzimia kwa ajili ya mke wake?
Yani hapo ndo tunarudi pale pale kwenye kipengele cha kukubaliana tu na matokeo. Kama kupendwa hupendwi. Yani hata unatendewa tukio lolote lile na mpenzi wako la kustaajabisha au la kuumiza kimapenzi, wewe kubaliana tu nao mpenzi hanipendi, ufanye mambo yako mengine kuliko kuendelea kung'ang'ania, litakuwa ni tatizo. Utajikuta unaumia zaidi. Na ndio maana unaweza kuangalia mtiririko wa hayo matukio, hilo lisio tukio la kwanza kwake yeye. Kwa hiyo alishavumilia, alishakazia, mwisho wa siku anajikuta mpaka sasa anamzidi, anamwazimia. Yeah.
Wambea wa Instagram wanasema kuwa Manara anapenda wasichana wadogo wadogo na nini, ambao labda wasichana kuna vitu wanavitaka kwa Manara zaidi ya pesa na vitu kama hivyo. Kwa Manara unadhani ni sawa kuendelea kudate na wasichana hawa wadogo kama huyu ambaye ameachana naye juzi, mke mdogo?
Ni sawa, kila mtu ana mtazamo wake, sijajua yeye anatazama nini mpaka anapenda hao wanawake wadogo. Kwa hiyo kwa mtazamo wake ni sawa labda. Yeah.
Ulishawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Nishawahi kuumizwa. Yeah, mara kadhaa.
Ulishawahi kumuumiza mwanamke?
Nishawahi kumuumiza pia. Sio mmoja, kama watatu wanne. Yeah.
Tuhadithie kwa ufupi ili tumalize. Ilikuwaje? Ilikuwaje ukamuumiza na kwa nini umuumiza?
Ni ile tu hali unajikuta unajua mahusiano kuna muda unaweza ukawa humpendi mtu, lakini ukawa unasema okay, ngoja tu niendelee niwe na chat naye kwa sababu tunamuonea huruma, unaona utakuja kumwambia baadaye. Katika ile kuja kumwambia baadaye unajikuta unamzoea, unajikuta anaanza kukuingia. Akishaanza kukuingia sasa, wakati mahusiano yananoga, mnaendelea kunoga, unakutana na mtu ambaye unampenda, sio yule ambaye ulimuonea huruma, kwa sababu yule si ulimuonea huruma, unakutana naye ambaye ulimpenda. Sasa yule unakutana na yule na unayempenda, ndio unajikuta sasa unashindwa kuigiza kwa huyu sasa. Ile huruma inaanza kuisha, ya ushapata unayempenda, unataka maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hivyo unakuta mwanamke humpendi, ananilia, au mwanaume mwanamke ampendi. Yaani design hiyo. Yeah.
Sawa, neno kwa comedians ambao wanatafuta nafasi, wao wanaamini kwenye kushikwa mikono zaidi na watu kuliko kuanza na kile ambacho wao wanacho. Kuna mitandao ya kijamii, nini unawaambia?
Waanze hata kwa uchache, yani waanze hata kwa udogo. Wasitake kushikwa mikono na watu, yani kukimbilia tu papa. Mimi nilianza na simu na shoot tu na visimsimu vyangu, nachukulia hize simu yenyewe low quality, kwa sababu unaweza kusema kweli una shoot na simu, lakini simu ina quality nzuri. Haina quality amna nini, unafanya watu wanakuona tu unafanya utumbo utumbo. Hivyo at the end of the day mambo yanaendelea. Watu watakushika mkono akiona tu unachokifanya ni kizuri. Lakini ukitaka ushikwe mkono huna unachohangaika tu, unaanza tu unataka ushikwe mkono, utapata tabu kujieleza. Yeah.
Sawa. Hivi namalizia ile la mwisho alafu tunafunga na nini. Hivi niliona kuna mtu anakucompare Clam na Kicheche, nani mkali, nani ambaye anakimbiza sasa hivi? Mtu akiona anakucompare na Kicheche unajisikia?
Sijawahi kuona hiyo comment kwa sababu hata mimi na Kicheche kwanza tulikuwa tunafanya tu wote pamoja, tunakutana sometime tunafanya tu wote pamoja.
Sasa sijawahi kuona hata kwenye peji yangu, kwa hiyo sijui hata nizungumzie vipi. Na kila mmoja ana mashabiki zake, kwa sababu kila mmoja ana aina yake ya uchekeshaji. Kama staili anayotumia Kicheche kuichekesha ni staili ya tofauti. Huwezi ukaiweka staili ya Kicheche na Steve Mweusi, huwezi ukaiweka staili ya Kicheche na Klamu, huwezi ukaiweka staili ya Kicheche na Shadow, sijui na kina nani Chesco, sijui Dulivan na nani. Au huwezi ukaweka staili yangu sijui inaonekana na nani. Yaani ni vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake na ndio maana kila mtu ana mashabiki zake. Yeah.
Sawa, la kumalizia basi kwa Watanzania una lipi la kuambia? Na mimi una mashabiki pia nje ya Tanzania, una lipi la kuambia?
Naambia tu wanisupport, wanifuate Instagram, TikTok, wafuatilie kazi kwa wingi, na wakubali na wapenda hivyo.
Basi sawa, nikushukuru kwa time yako bosi wangu.
Yeah, shukrani sana nawe pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.